Ndo huyu au mwingine? Danieli alipoona Chikawe ametoka katika mada, akaamua kuchukua Biblia ya Mpemato kumpelekea msomaji, soma kipande hiki. Huyo msomaji akakisoma kumrudisha Chikawe katika mada, lakini Chikawe hakuelewa maskini kwamba Danieli alikusudia nini. Chikawe, tushatoka huko, watu wazima sisi saizi tupo huko. Asante. Chikawe akaja akasoma 6:41 Qur'ani, alafu akaongeza neno maskini. Emsoma 6:41 Qur'ani.
Naam. 6:41 Qur'ani. Baada billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Bali yeye ndiye mtakayemuomba.
ndiyo Chikawe akasoma hii aya. Mungu anasema bali yeye ndiye mtakayemuomba. Aha.
Naye atakuondosheni mnayomuomba.
Mungu atatuondoshea tunayomuomba. Chikawe akasoma ufafanuzi, na wewe soma.
6:41. Haya yaonyesha kuwa,
andiko linasema haya yanaonyesha kuwa nini?
Makafiri wa zama hizo,
makafiri wa zama hizo,
walikuwa afadhali,
walikuwa afadhali nini?
Katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu,
katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu,
kuliko hawa Waislamu wa zama hizi,
kuliko hawa Waislamu wa zama hizi,
wanaoomba mizimu.
Unaona Chikawe aliposema hapo, unaona Waislamu mnaomba mizimu, lakini Chikawe aliposoma hakusoma maneno hayo, alitoa o moja akasema wanaomba, wakati pale kuna double O.
o.
Unapoweka double o, manake unaashiria kutenganisha baina ya vitu viwili, wanaoomba, wanaoomba, kuna wengine hawaombi. Mesikitika sana, alafu mhubiri mkubwa huyu, Kiswahili cha double O hakijui. Wakristo wapo wanaoomba masanamu, wapo Wakristo wanaoomba masanamu. Ina maana kuna wengine hawafanyeje? Hii ni double O, Kiswahili tu, sio O moja. Daniel, we mwalimu. Ndio maana Daniel alikuwa anatikisa kichwa, kwa sababu Danieli mwalimu. Mbona hapa kuna double O? Huyu anasema wanaomba, sio wanaomba, wanaoomba. Kweli kwa wale wanaomba masanamu wale bora, kama kuna Muislamu anaomba mizimu, lakini